Na kama umekuwa unafuatilia taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV, basi utakuwa ulikutana na taarifa kuhusiana na moja kati ya viungo ambaye alisajiliwa na Yanga kutokea AS Vita na ameonyesha kweli au ameonyesha kwamba anastahili kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga kwa sababu ya uwezo wake. Mzungumzia Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe ametajwa kuweza kutakiwa na klabu ya soka ya nchini Guinea, naizungumzia Horoya ambayo Heritier Makambo pia anaichezea, mchezaji wa zamani pia wa klabu ya soka ya Yanga. Heritier Makambo anacheza kule, kwa hiyo Mukoko Tonombe pia anatajwa kuweza kusajiliwa na kikosi hicho, na taarifa kama ambavyo nilikufahamisha zilithibitishwa pia na rais wa klabu hiyo, namzungumzia rais wa klabu ya soka ya Guinea. Sasa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga wamelitolea pia ufafanuzi swala hili, jambo hili kuhusiana na Mukoko Tonombe na Yanga pamoja na klabu hiyo ya Horoya, kuhusiana na taarifa hizo, tetesi ambazo zimekuwepo kwenye taarifa mbalimbali. Hata hapa nilikufahamisha kama ambavyo nimekukumbusha kuhusiana na Mukoko Tonombe kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Uongozi wanasemaje na kufahamisha hapa, imebidi walitolee pia ufafanuzi kwa sababu huenda tukawa tunasikia hivi alafu kweli ikawa, kwa sababu lisemwalo lipo, kama halipo basi ujue liko njiani linakuja. Kwa kusubscribe utakuwa miongoni mwa wanafamilia na kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Kisha pia na rafiki yako sio vibaya, itakuwa ni vizuri zaidi na itapendeza, kwa sababu naye atakuwa anafahamu kila ambacho kinaendelea. Ligi bwana inaelekea ukingoni, inaelekea kuweza kumalizika na baadhi ya ligi tayari zimeshakwisha kuweza kumalizika. Kwa mfano ligi kuu ya nchini Uingereza imekwisha kuweza kumalizika, ila kwetu bado michezo kadhaa hivi. Kwa mfano Yanga amesaliwa na michezo mitano kabla ya kuweza kukamilisha ligi kuu kwa msimu huu wa 2021. Kwa hiyo na sisi ligi yetu inaelekea kuweza kumalizika, na ikimalizika basi dirisha la usajili linafunguliwa kwa ajili ya wachezaji kusajiliwa na vilabu kuweza kusajili wachezaji wengine. Sasa zipo tetesi kuhusiana na kiungo mkabaji ndani ya kikosi cha Yanga Mukoko Tonombe ambaye anatajwa kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, na hizi ni tetesi zimeenea kwa kasi sana na zimeendelea kuweza kuzungumziwa na baadhi ya watu pia wameendelea kuweza kujadili kuhusiana na jambo hilo, na ametajwa kuweza kuhitajika na Horoya ya nchini Guinea. Sasa uongozi wa Yanga umesema bwana, hawajapokea ofa yoyote, wao wanaona tu kupitia kwenye mitandao taarifa hizo, yani kama ambavyo sisi tunaziripoti tunavyokutana nazo au kupitia huko kwenye vyanzo mbalimbali, na wao ndivyo ambavyo wanaziona taarifa hizo, wao uongozi kuhusiana na swala hilo la Mukoko Tonombe. Kwa mujibu wa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, mtaalamu Bwana Hassani Bumbuli amesema kuwa hawajui chochote kuhusu swala hilo na wenyewe wanaona kwenye mitandao ya kijamii na kwamba hawajapokea taarifa yoyote juu ya Horoya kuweza kumtaka mchezaji wao. Inawezekana hata mchezaji na yeye ameshafanya mazungumzo kimya kimya, sababu mchezaji pia ana meneja, si ndio? Mchezaji ana meneja wake, kwa hiyo inawezekana watu wameshapiga, wamezunguka mlango wa nyuma, jua zile zunguka mlango wa nyuma, watu wanamalizana, nyie mnabaki hapo mnashangaa kwamba hatuna taarifa, hatujafanya mazungumzo yoyote, imekuwaje, imekuwa ile, kumbe mchezaji ametoa taarifa zote, au meneja ametoa taarifa zote kwamba bwana, mchezaji wetu ana mkataba, kwenye vipengele vya mkataba kunasema hivi, kunasema hiki, kwa hiyo tunaweza tukafanya mazungumzo. Inawezekana wakati mwingine huwa inatokea vitu kama hivyo. Na Bumbuli amesema kuwa kama Horoya watamtaka Mukoko, watawatafuta na kukaa nao chini kuzungumza nao, lakini kwa sasa wameelekeza nguvu kwenye michezo iliyosalia kabla ya kuweza kumaliza ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Namnukuu hapa Hassani Bumbuli anasema hivi: hakuna hiyo taarifa, Hatuna hiyo taarifa kwetu kuwa Horoya wanamtaka Mukoko. Ni taarifa ambazo hata sisi tunaziona, tunaona kwenye mitandao ya kijamii, lakini hakuna ofa yoyote. Macho yetu kwa sasa tunatazama michezo yote ambayo iko mbele yetu. Ndio kauli ambayo ameweza kuweza kunukuliwa nayo Hassani Bumbuli. Na Mukoko Tonombe kwa performance ambayo amekuwa akiionyesha, inaonyesha wazi kabisa timu nyingi zimeanza kuvutiwa naye, na inaonyesha pia timu nyingi zina fuatilia pia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na timu pia zinafuatilia klabu ya soka ya Yanga na kuona kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kuweza kuwachukua na kuwapeleka katika vilabu vyao. Mukoko Tonombe sio mara ya kwanza anatajwa kuweza kuhitajika na timu nje ya mipaka ya Tanzania. Kuna wakati fulani nimeshawahi kuzungumza kwenye taarifa zilizopita, nilizungumza kuhusiana na Kaizer Chiefs ilikuwa inatajwa pia kuhusiana na kumsajili Mukoko Tonombe. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameonwa au mchezaji ambaye anaonekana nyota yake imeng'aa. Kwa hiyo kama Yanga wataona ni safi kulingana na ofa kama itakuja mezani, ni jambo zuri kuweza kufanya biashara, na ndivyo ambavyo soko linakuwa zaidi, kwa sababu akienda kula ataenda na sifa za klabu ya soka ya Yanga. Timu nyingine pia sio Horoya tu, wataanza kufuatilia hiyo Yanga ni timu gani ambayo mchezaji mzuri kama huyu ametokea huko. Kwa hiyo itasaidia pia hata soko la nje, kwa maana wachezaji kuweza kupata soko kirahisi nje ya mipaka ya Tanzania kwa sababu ya zile sifa ambazo wanaondoka nazo kutoka kwenye vilabu husika. Kwa hiyo nafikiri ni sio jambo baya, ni jambo zuri, ila uzuri utakuwa zaidi kama ofa ikipelekwa mezani na ikakubaliwa, au ofa ikawa nzuri kulingana na mchezaji mwenyewe na kile ambacho yuko nacho, pia kuangalia kwenye makubaliano ya mkataba wake, kwa sababu kama bado ana mkataba maana yake ni kwamba timu itakayomhitaji itataka kumsajili basi lazima wavunje mkataba. Kwa hiyo kuna makubaliano pia, vipengele hivyo vya kwenye mkataba. Kwa hiyo wacha tusubiri tuone. Maana yake ni kwamba kwa tafasiri hiyo kama Horoya watapeleka ofa mezani, basi huenda wakaketi meza ya mazungumzo. Big up sana kwa Wilson George kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbali mbali, na pia big up kwa Vitalisi Makiao, Vitalisi Makiao, pia big up sana kwako kuweza kutufuatilia. Alafu pia big up nitoe kwenda kwa nani sasa hivi, nitoe big up sana kwa Majaliwa Msule kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Naona nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi popote kila wakati, na nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe.